Majina yangu ni Richard Matiko Masana, ni mgombea wa nafasi ya udiwani kata ya Binagi kupitia Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, leo tarehe 27 mwezi wa 8 ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kurejesha fomu. Kutokana na utaratibu wetu tumefanya hivyo, wagombea ilitupaswa wote turudishe fomu, na mimi kama Rich nimesharudisha fomu. Sasa hapa nimesimama kuwaalika ya kwamba tarehe 1 mwezi wa 9 nitakuwa na mkutano mkubwa wa kujinadi pale Magoma shule ya msingi. Niwaombe sana wadau wa siasa, wanachama wenzangu, ndugu na marafiki, wakata jirani, madiwani wenzangu, hadi wabunge, niwakaribisheni sana viwanja vya Magoma shule ya msingi. Tutakuwa na uzinduzi mkubwa wa kampeni, na pale Mungu akijalia tutakuwa na wasanii mbalimbali, tutakuwa na wasanii wa vichekesho akina Kingwendu, lakini vile vile tutakuwa na wasanii wa Bongo Flava. Atakayefika pale atashuhudia mambo makubwa. Chama cha Mapinduzi kata ya Binagi kimejipanga. Hakuna mgombea wa chama chochote amejitokeza kuchukua fomu wala kurejesha fomu mpaka muda huu ambao unazungumza. Kwa hiyo watu wa Binagi wameipenda CCM, wamempenda mgombea wao, wamesema kama ni Rich amesimama na Mama Samia na Waitara kama mbunge, basi hakuna nafasi ya mpinzani. Watu wa Binagi watarajie makubwa. Mimi ni mwanasiasa ambaye napenda kumwahidi Mungu, sio wananchi. Kwa sababu nikimwahidi mwananchi naweza nikamdanganya. Mimi nimemwahidi Mungu mambo makubwa, aniwezeshe niweze kuwasaidia wanabinagi. Nimejipanga vizuri, na bahati nzuri kabla sijaenda kuchukua fomu ya chama nilishapanga mikakati yangu, mpango kazi wa 25 na 2030. Kwa hiyo nimeshapanga mambo ambayo naenda kutekeleza, na nachoomba tu ni uhai na Mungu aendelee kunitia nguvu, watashuhudia mambo makubwa ambayo hawajai kuyaona kwenye kata hii. Kipaumbele changu ni swala la maendeleo. Nikizungumza maendeleo kwenye kata yangu, wananchi wangu ni watu ambao wana moyo sana wa kufanya maendeleo. Wamekuwa wakiitisha michango mbalimbali kwa ajili ya kujenga mashule, kusaidiana na serikali. Kwa hiyo mimi niliwaahidi ya kwamba kama Mungu akipenda mkanichagua nikawa diwani wenu, basi nitahakikisha na watengenezea mazingira mazuri ya kufanya maendeleo. Na nikawaahidini kwamba watafanya maendeleo huku wanacheka, ya kwamba nitaandaa mipango kazi, watu wataingiza fedha afu watatoa fedha ndo wataenda kuchangia maendeleo. Kwa lazima nitatafuta pato la kata yangu. Siwezi kutegemea makundi ya wananchi kuchangisha hela, nitatengeneza pato, basi lile pato litatoa hela ambazo zitaenda kusaidia wananchi kwenye maendeleo. Ndio kipaumbele changu. Lingine ni swala la umeme. Kwenye kata yangu umeme upo lakini haujaenea maeneo yote. Kwa hiyo nitahakikisha nimewaombeeni umeme ili uweze kuenea, wananchi wangu wapate mwanga. Tarime mjini na Tarime vijijini ni kwamba Mungu ametujalia tunapata vipindi vingi vya mvua. Kwa hiyo barabara zetu kipindi cha mvua zinasumbua sana. Kwa hiyo nitahakikisha barabara zinavyolimwa ziwekewe mola mwangalau ili mtu aweze kupita hata kama mvua zinanyesha. Mimi nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya uhai tulionao, lakini nikishukuru sana chama changu cha Mapinduzi kwa nafasi kilionipa na kuniamini toka mchakato wa kuchukuaji fomu tumefika hadi kwenye uteuzi wakaniteua, mpaka leo hii nimefika hapa kurudisha fomu. Niwashukuru sana wajumbe na nikishukuru sana chama kwa wale wote ambao walihusika na moja kwa moja na swala la uteuzi. Mimi ni waahidini tu ya kwamba sitokiangusha chama, nitafanya yale ambayo walitaka nikayafanye.